Ikiwa ni mwendelezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo siku ya leo tunatarajia kushuhudia mchezo mkubwa kati ya Vipers United ambao watakuwa wakiwakaribisha Simba Sports Club, mnyama Simba kutoka Tanzania, katika dimba la St Mary kule nchini Uganda kuanzia majira ya saa 1 za usiku katika kuwania nafasi nzuri ya kujiweka katika mazingira salama ya kuelekea katika michuano hiyo katika hatua ya robo fainali. Mtika Sport imekuandalia makala hii yenye mambo 6 usiyoyafahamu kuhusiana na mchezo huo. Kabla tujaenda kwenye mambo 6, ni kuambie wewe ambaye ndio kwa mara ya kwanza unafika katika chaneli hii, subscribe kisha bofya alama ya kengele ili wa kwanza basi kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakukusanyia na kukuwekea hapa. Lakini pia usisahau kutuachia maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila siku. Kumbuka, ukosoaji ndio kujenga kwenyewe huko. Jambo la kwanza usilolifahamu kuelekea mechi hii, mechi hii itasimamiwa na waamuzi kutoka Msumbiji. Wote wanne watakuwa ni raia wa Msumbiji wakiongozwa na Celso Alvacao Armindo, raia huyu wa Msumbiji mwenye umri wa miaka 33 ambaye ana historia kubwa ya kusimamia michezo mbalimbali barani Afrika. Tutakumbuka mchezo wa mwisho hapa Tanzania alisimama katika mchezo wa Club Africain dhidi ya Young Africans ambapo ulimalizika kwa suluhu ya 0-0, lakini mchezo mkubwa aliosimamia mwaka huu ni kati ya TP Mazembe dhidi ya Real Bamako ambapo Bamako walitandikwa kwa jumla ya bao 3-1. Atawasaidizana na wenzake ambao ni Arsenio Maringula, Teofilo Mungoi pamoja na Simons Guambe ambaye atakuwa kama fourth official. Jambo la pili usilolifahamu kuelekea mchezo huu ni kwamba timu hizi zinakutana kwa mara ya kwanza katika ligi ya mabingwa barani Afrika na zinakutana mara ya kwanza katika historia. Hazijawahi kukutana mahali popote. Kwa hiyo leo ndio head to head inaandikwa, leo ndio historia inaenda kuandikwa katika dimba la St Mary kule Uganda. Jambo la tatu usilolifahamu ni kuwa kocha mkuu wa Simba Roberto Oliveira Robertinho ndiye kocha ambaye amebahatika kuzifundisha timu zote mbili kwa kipindi kifupi, mara ya mwisho akitoka kuifundisha Vipers na kuisaidia kufika hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kwa sasa anainoa klabu ya wekundu wa Msimbazi, mnyama Simba Sports Club. Jambo la nne usilolifahamu, wachezaji Juuko Murshidi pamoja na Tadeo Lwanga ndio wachezaji ambao wameweka historia kubwa ya kutumikia vilabu vyote viwili. Tutakumbuka kuwa Juuko Murshidi aliweza kutumikia klabu ya Simba kutoka 2014 mpaka 2019 kabla ya kwenda Vipers, lakini Tadeo Lwanga alitumikia Vipers FC kunako mwaka 2017 na hatimaye kuja kutumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi kabla ya kuachika msimu uliopita na kwenda kutafuta maisha yake mapya sehemu nyingine. Ni jambo la nne hilo ambalo nimekujuza. Jambo la tano usilolifahamu kuhusiana na mchezo huu ni kwamba zote hazina goli hata moja katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba inashika nafasi ya 4, lakini Vipers anashika nafasi ya tatu katika kundi C, ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo anaongozwa na Raja Casablanca akiwa na alama zake 6 kileleni pale juu kabisa, akifuatiwa na Horoya akiwa na alama zake 4 katika michezo ambayo wamekwisha kuicheza. Jambo la sita na la mwisho ni kwamba timu zote hizi siku ya Jumatano zilicheza michezo yao ya ligi ambapo wote walidraw, ambapo tutakumbuka hapa nyumbani Simba alikuwa akimenyana na Azam FC katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, na mchezo huo ulimalizika kwa sare ya goli 1-1 baada ya dakika 90 kumalizika. Lakini Vipers FC siku ya Jumatano alikuwa akicheza na Wakiso Giant na walitoka draw. Ni mambo 6 muhimu ambayo nimekujuza kuhusiana na mchezo huu wa Vipers kati dhidi ya Simba Sport ambao utafanyika katika dimba la St Mary majira ya saa 1 za usiku. Kaa hapa basi tuzidi kukujuza taarifa mbalimbali za michezo na burudani, lakini huku ukituachia utabiri wako katika sehemu ya comment, katika sehemu ya maoni. Ni nani ataibuka kidedea siku ya leo?